Tunawasalimu tena katika jina la Yesu, wapendwa wetu wa Jesus is Coming Soon. Kundi hili linawapenda nyinyi wapendwa wetu, na tunawapenda kabisa bila unafiki. Amen, amen. Tunazidi tena kuwapongezeni na kuwatakieni heri ya mwaka mpya ujao wa 2025. Na leo ni siku ya kwanza, baada ya kesho siku ya pili tutaingia kwa mwaka mpya, kwa siku ya tatu tutaingia kwa mwaka mpya. Acha basi tuchangie neno hili kwa ajili ya kuaga mwaka na kuingia kwa mwaka mwingine ambao Bwana akitujalia tutamshukuru, na tunayo imani kwamba atatujalia nayo. Tuchangie hili neno ambalo linalopatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 11. Alafu tutaruka tusome 13. Tuangalie neno linatuambiaje au linatufunza namna gani kwa ajili ya huu mwaka ambao tunataka kuingia ndani. Neno linatufunza na kutuambia kwamba nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima niliyabatilisha mambo ya kitoto. Amen. 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe na Bwana abarikiwe zaidi milele. Neno limetufundisha ya kwamba tunapoketi na kufikiri na kutafakari, tunajielewa kama hakika nilipokuwa dhambini, nilipokuwa kwenye matendo mabaya, nilipoanza huu mwaka wa 2024, je, nilitembea kama mtoto mchanga? Nilizungumza kama mtoto mchanga? Nilitenda matendo ya utoto uchanga? Nilitenda matendo ya utoto au matendo ya watu wazima? Basi unapotafakari ukijikuta kwamba ulitembea na kutenda matendo kama mtoto mchanga, basi neno limetufunza na kutuambia ya kwamba nilipokuwa katika hali hiyo ya utoto, nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri au niliwaza kama mtoto mchanga. Tokea hapo sasa, unapojigundua kwamba ulikuwa na matendo ya kitoto kitoto, ulipopita kwenye zoruba ulijishika kama mtoto mchanga, ulipokumbwa na matusi au ulipokumbwa na majeraha mbalimbali ulijishika kama mtoto. Lakini sasa hivi inakubidi uanze sasa kujifunza utu uzima, ili watakapokutusi, ili watakapokusimanga, usilie tena kama mtoto mdogo, usilie tena kama usiyekuwa na matumaini. Amen. Maana Yesu alikuja kuokoa ulimwengu, lakini wale wenye akili ambao ni wapima nyota walimtambua Yesu. Hawakuzungumza kama watoto wachanga. Ndiyo maana walipokuwa wakifuatia ile nyota, malaika akawakuta akawaambia kwamba msirudi katika njia mlio itokea. Amen. Akawaelekeza mahali watakwenda kupita. Amen, amen. Ili kwamba wasimrudi Herode na kumpasha habari. Sasa na wewe katika yote ulioyatenda mwakani, wewe mwenyewe unayajua. Ikiwa kama ulitenda kama mtoto mdogo, basi unaposikia neno hili usitende tena kama mtoto mdogo. Anza leo kutenda kama mtu mzima. Anza kufikiri kama mtu mzima. Kwa sababu Yesu atakaporudi, vile vile walivyomtambua wenye akili, na atakaporudi ni wenye akili ndio watakwenda kutambua. Wapima nyota walitambua kwamba huyu ni mfalme kazaliwa, wakaifuata nyota.
Wengine wanampinga huku, wengine wanamrusha majiwe kwamba huyu hawezi kuwa mfalme wa Wayahudi. Lakini wenye akili, wapima nyota, wajuzi wa nyota walitambua kwamba huyu ni mfalme amezaliwa. Alafu atakaporudi mwana wa Adamu, ni wenye akili ndio watatambua, ndio wanaoona majira na nyakati namna zilivyo, wanabadilisha matendo na muonekano wao ili wajiandae kumlaki Bwana hewani. Leo ninakutakia usitembee na kufikiri kama mtoto mchanga, ila fikiri kama mtu mzima. Amen, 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 amen. Hili neno limetuambia vizuri sana. Sasa inatubidi, tunatakiwa tujishike namna gani? Tutembee kivipi? Tutembee namna gani? Mambo matatu ambayo Bible imetuambia yanayotakiwa kwa mwenda mbingu ni haya katika mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu ni katika hayo lililo kuu ni upendo. Inakubidi, tunatakiwa kuwa na nini? Na imani idumuyo, na tumaini na upendo. Na katika haya yote, imani, tumaini ya kumtumainia Bwana Yesu na kumwamini Bwana Yesu, katika haya yote ambayo imeyafunga ni jambo moja tu, ni upende. Upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa mali yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, mpende Bwana Mungu wako. Na tena neno linatuambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Sio umpende jirani yako kuliko nafsi yako. Umpende na kama vile na wewe unavyojipenda. Amen. Zaidi ya yote, neno ambalo limefunga haya yote ni upendo. Umekuwa na upendo au umekuwa mwenye chuki? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Basi utakapojichunguza na kujikuta hauna upendo kamili, hauna upendo kamilifu, wala una upendo wa kinafiki nafiki na kiujanja, jua huko unajidanganya, humdanganyi Mungu. Sasa Biblia inatuomba kwamba tuwe na mambo matatu tuyatimize. Tumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yetu, kwamba alikufa na akafufuka, na siku moja atakuja kututwaa tupumzike mateso ya dunia hii, na tumtumainie kwa roho na kweli. Na zaidi ya hapo tuwe na upendo wa kumpenda Mungu zaidi kuliko vitu vyote tunavyovipenda. Na tena alituahidi na kutuagiza kwamba tupendane sisi kwa sisi, tupendane. Maana hauwezi kuwa unamchukia jirani yako alafu ukajidanganya kwamba unampenda Mungu usiyemuona. Pende kwanza yule unayemuona, mpende kwanza yule unayemuona, mpende yule unayeishi naye, alafu ndipo utasema ninampenda Mungu. Unapompenda jirani yako na kumtii kwa roho na kweli, hapo unamaanisha kwamba unampenda Mungu naye na unamtii Mungu. Maana Mungu mwenyewe amesema kwamba bila huo upendo hatuwezi kumuona. Yeye ndiye pendo ambaye kwa upendo wake alimtuma na akamtoa mwanao wa pekee ili atufie. Basi ukiwa na upendo, tukiwa na upendo, tutalitimiza neno la Mungu na sheria ya Mungu. Ninalokutakia ni uwe na upendo. Ninalokutakia ni uwe na imani ambaye ni imani isiyotikisika. Ninalokutakia ni uwe na matumaini yasiyopungua, ni uwe na matumaini yasiyoona shaka, maana wenye mashaka hawatampendeza Mungu. Basi neno hili litusaidie katika mwaka ambao tunataka kuingia ndani kwa siku chache ambayo imebaki mbele yetu, ili kwamba tujue kuzingatia neno liitwalo upendo, tukijua Mungu ni pendo na anataka sisi sote tuwe na upendo, tusiwe na chuki, tusiwe na fitina. Amen, amen. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Shalom, shalom, na tunawatakieni heri ya mwaka mpya. Bwana tubariki. Amen.